Ewe mwananchi, lijue gazeti la serikali.
Wiki iliyopita ulipata elimu kuhusu umuhimu wa kuwasilisha taarifa ili zichapishwe kwenye gazeti la serikali. Sanjali na hilo, ulihabarishwa ni taarifa zipi kutoka katika taasisi za serikali na kwa wananchi ambazo zinapaswa kuchapishwa katika gazeti la serikali. Leo tunaendelea kukuangazia kuhusiana na gazeti la serikali. Je, wajua ni wapi zinapowasilishwa taarifa zinazotakiwa kuchapishwa katika gazeti la serikali?
Matangazo yote ya serikali pamoja na ya watu binafsi yanayotakiwa kuchapishwa kwenye gazeti la serikali huwasilishwa kwa mhariri wa gazeti la serikali ambaye ni Katibu Mkuu, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma kwa ajili ya kuhaririwa. Mara baada ya matangazo hayo kuhaririwa, huwasilishwa rasmi kwa mpiga chapa mkuu wa serikali kwa ajili ya kuchapishwa kwenye gazeti la serikali.
Waweza jiuliza kuna gharama zozote zinazotakiwa kulipwa pindi mdau anapotaka kuchapisha tangazo lake kwenye gazeti la serikali?
Hakuna gharama yoyote kwa matangazo yanayowasilishwa na taasisi za serikali kwa ajili ya kuchapishwa katika gazeti la serikali. Kwa upande wa matangazo yanayowasilishwa na watu binafsi, itawalazimu kulipia kiasi cha shilingi 20,000 kwa mpiga chapa mkuu wa serikali kupitia namba ya malipo, yaani control number, ili tangazo lake lipate uhalali wa kuchapishwa kwenye gazeti la serikali.
Swali jingine unaloweza kujiuliza ni siku gani ambayo gazeti la serikali huchapishwa?
Kwa mujibu wa kanuni za kudumu katika utumishi wa umma toleo la mwaka 2009 kifungu C 27, gazeti la serikali linapaswa kuchapishwa kila Ijumaa ya wiki, ambapo baada ya kuhaririwa na Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma hupelekwa kwa mpiga chapa mkuu wa serikali kila Jumanne ya wiki ili kuchapishwa katika gazeti la serikali.
Ungana nasi wiki ijayo kupitia mitandao ya kijamii ya Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, ili uweze kulifahamu vizuri gazeti la serikali.